Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka Yesu Kristo, mchungaji mwema, yeye aliyeteswa juu ya msalaba hadi kufa. Leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, haimo tena kaburini. Kanisa la Tanzania na ulimwengu mzima tunasherehekea kwa shangwe kubwa shamra shamra za kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Nami hapa na nisa kwa furaha kabisa kusherehekea kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, mtazamaji wangu, siku ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, Simba wa Yuda yuko hai. Jina langu naitwa Festus Makerubi. Kwenye kamera pale naye kijana anajulikana kwa jina la Elia Stefano. Ndio tunakuletea shamra shamra za sikukuu ya Pasaka, nyimbo nzuri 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 nzuri. Ni mzima, ni mzima, Rabi Yesu leo ni mzima. Pam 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 pam. Nakwambia hapa basi niwaachilie waimbaji hawa ambao sitawataja jina, wanamiminika wenyewe kama maji. Leo ikiwa ni sikukuu ya Pasaka, Simba wa Yuda akiwa amefufuka, mfalme wa wafalme. Tutazame waimbaji wafuatao.
Amefufuka,
Ameshinda.
mauti na kuzimu, adui shetani amepondwa kichwa.
Yesu
Amefufuka, haleluya.
tangazeni
Habari njema, Yesu amefufuka, haleluya.
kulikuwako
Na tetemeko kubwa,
na walinzi,
wakapata hofu kuu, malaika wa Bwana akashuka pale, kaviringisha lile jiwe.
kisha tangazeni
Habari njema, Yesu amefufuka, haleluya.
siku ya tatu
Asubuhi mapema,
Mariamu,
naye Magdalena waenda kuona pale kaburini.
kumbe
Kaburi wazi, kafufuka.
tangazeni
Habari njema, Yesu amefufuka, haleluya.
vivyo na sisi
Bwana atatufufua
tarumbeta
ya mwisho iliyapo, waamini watafufuliwa kwanza na Yesu mbinguni milele.
wawe tangazeni
Habari njema, Yesu amefufuka, haleluya.
Ningali pamoja nawe, ningali pamoja nawe.
Kwa sherehe na shukrani ya moyo wa Kristu wote tufanye shangwe. Hakika mtazamaji wangu, Yesu Kristo amefufuka, mfalme wa wafalme, hayumo tena kaburini. Ni mzima, ni mzima, Rabi Yesu leo ni mzima. Pam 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 pam. Hakika mtazamaji wangu, nafurahi, Mwokozi wa ulimwengu amefufuka. Amefufuka katika moyo wangu. Huwezi ukacheka ukatabasamu kama Yesu Kristo hayuko ndani ya roho. Hakika leo ni sikukuu ya Pasaka, mtazamaji wangu. Direkta wangu hapa, mwongozaji wa kipindi hiki Luiza Mtopwa, ananicheka kabisa. Nakwambia Luiza, ukiwa ndani ya Yesu mambo yote yanakuwa ni mazuri kabisa. Leo sikukuu ya Pasaka, Mwokozi wa ulimwengu amefufuka, yuko hai, yuko hai, Simba wa Yuda. Waimbaji ni wengi kabisa mtazamaji wangu hapa studio, nami nakuletea waimbaji hawa wafuatao walete baraka tele kabisa za kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ulimwengu ukishangilia tukio hili kwa shangwe kubwa. Tutazame waimbaji wafuatao.
Simba wa kabila la Yuda ameshinda, haleluya. Simba wa kabila la Yuda ameshinda, haleluya.
Nachotakiwa kujua ni kwamba Yesu kafufuka. Tunatakiwa kutumia nafasi hiyo vizuri. Tunachotakiwa kujua ni kwamba Yesu kafufuka. Tunatakiwa kutumia nafasi hiyo vizuri.
Simba wa kabila la Yuda ameshinda, haleluya. Simba wa kabila la Yuda ameshinda, haleluya.
Siku ile ilikuwa, siku ile ilikuwa,
Alipofufuka siku ya tatu, alipofufuka siku ya tatu,
Mbinguni shangwe ilitawala, bali wanafunzi walikuwa wamejificha kwa hofu kubwa. Mungu kafufuka ajili yao.
Waliolinda ile kaburi milango wasemekaibiwa. Waliolinda ile kaburi milango wasemekaibiwa. Fahamu kwamba Yesu kafufuka, ni kwa ajili yangu mimi nawe. Fahamu kwamba Yesu kafufuka, usijifiche, umwamini Yesu kuwa Bwana.
siku ile ilikuwa, siku ile ilikuwa,
Alipofufuka siku ya tatu, alipofufuka siku ya tatu,
Mbinguni shangwe Ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria. Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata.
Hati, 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 hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria. Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata.
Hati, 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 hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata. Hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata.
Hati ya ukombozi Bwana Yesu aliipata alipoimwaga damu yake pale msalabani. Kwa mauti yake akamuharibu Ibilisi, akamvua enzi na mamlaka aliyoiba. Kwa mgogo akazishangilia msalabani, kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Hati, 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 hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata. Hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata.
Hati ya ukombozi Bwana Yesu aliipata alipoimwaga damu yake pale msalabani. Kwa mauti yake akamharibu Ibilisi, akamvua enzi na mamlaka aliyoiba. Kwa mgogo akazishangilia msalabani, kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Ndiye aliyeshuka mpaka pande za chini za nchi, akazifumua ngome za pepo na malango ya kuzimu, akamdhoofisha shetani na malaika zake wachafu, akazitoa funguo za kifo na mauti, akamfitinisha shetani na makao yake milele. Akatoka kuzimu ameshinda, tena apate kushinda. Akatoka kuzimu ameshinda, tena apate kushinda. Msalaba umekuwa ni alama na mnara wa mashujaa. Msalaba umekuwa ni alama na mnara wa mashujaa. Oh, kidumbwedumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwedumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwedumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwedumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kristu kafufuka, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kafufuka, kafufuka, amefufuka Bwana Yesu, mauti yetu ameshinda. Haleluya, Bwana Yesu Kristo kafufuka. Wapenzi wake Bwana Yesu, shangilieni Bwana Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, chereko leo ni Pasaka, kwa shangwe tunashangilia. Haleluya, Bwana Yesu Kristo kafufuka. Dunia na ishangilie, Bwana Yesu amefufuka. Haleluya, haleluya. Kafufuka, kafufuka, tufurahi tushangilie, kweli kweli amefufuka. Haleluya, Bwana Yesu Kristo kafufuka. Shinda mauti Bwana Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Kafufuka, kafufuka, fahari yetu Bwana Yesu ni njia na uzima wetu. Haleluya, Bwana Yesu Kristo kafufuka.
Hivi vita vimekoma, vimeshindwa, yu hai. Mtazamaji, inabidi tu niutaje wimbo huu umeimbwa na Tumaini Kwaya na soloist wake anaitwa Beatrice Muone. Katika enzi zake aliimba wimbo vizuri sana dada yule hapa, vimeshindwa yu hai. Hakika mtazamaji wangu, leo ni sikukuu ya Pasaka bwana. Vipi mnaandaliwa Tanzania, Afrika Mashariki, Kenya kule Nairobi, Kampala kule, Rwanda, Congo, TBC popote, TBC ulimwenguni mzima mnapoitazama. Najua mnaandalia karamu ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Wengi mlijitakasa na mimi nilijitakasa. Ni katika kusherehekea tu sikukuu ya Pasaka, niko nimejaa upako mkubwa kabisa, na mimi nakuletea shangwe ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu, niko na furaha. Wewe kufunga siku 40 si mchezo. Upako unajaa ndani ya roho, nami naleta upako huu ukibubujika kutoka ndani ya moyo wangu, na mimi naupeperusha moja kwa moja kupitia shirika la utangazaji la umma TBC, nikiachilia nyimbo nzuri nzuri zikuletee furaha siku ya leo ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Tutazame uimbaji hawa ufuatao.
Vimeshindwa nguvu za kifo, yu hai. Vimeshindwa nguvu za kifo, yu hai.
Bwana wangu, mbingu amezifungua Mwokozi. Siku tatu kaburini kawafilia watu, pendo la ajabu kwa mimi, sadaka ya kweli, dhabihu kamili kwangu. Siku tatu kaburini kawafilia watu, pendo la ajabu kwa mimi, sadaka ya kweli, dhabihu kamili kwangu. Sasa Bwana umefufuka, mbinguni ndiko kwetu. Sasa Bwana umefufuka, mbinguni ndiko kwetu. Kwa wale tunaokubali wokovu mkuu namna hii, kwa wale tunaokubali wokovu mkuu namna hii. Sasa Bwana umefufuka, mbinguni ndiko kwetu. Sasa Bwana umefufuka, mbinguni ndiko kwetu. Kwa wale tunaokubali wokovu mkuu namna hii, kwa wale tunaokubali wokovu mkuu namna hii.
Kanikomboa,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
kanikomboa,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
shetani kashindwa.
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
Mbinguni sasa kwetu,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
mbinguni sasa kwetu,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
mbinguni sasa kwetu,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
mbinguni sasa kwetu.
Haleluya, Bwana ameshinda kifo. Leo furaha amefufuka, Kristo Yesu aliyesulubishwa. Kumbuka jinsi alivyosema, siku ya tatu nitashinda kifo. Njoni wote tazama, kaburi sasa liko wazi, Bwana Yesu ameshafufuka. Hofu imewapata walinzi wote mashuhuri, jiwe zito limeondolewa. Wakaambiwa, semeni hivi kwamba ameibiwa. Wakaambiwa, semeni hivi kwamba ameibiwa. Akina mama waulizana, nani atasogeza jiwe lile? Wamechukua nayo mafuta ili wapake mwili wake Yesu. Njoni wote tazama, kaburi Hofu imewapata walinzi wote mashuhuri, jiwe zito limeondolewa. Wakaambiwa, semeni hivi kwamba ameibiwa. Wakaambiwa, semeni hivi kwamba ameibiwa. Wakashangaa kuona jiwe lile limeshasogezwa pembeni. Wakafikiri labda mlinzi wa bustani amemwiba Masihi. Njoni wote tazama, kaburi sasa liko wazi, Bwana Yesu ameshafufuka. Hofu imewapata Sote haleluya, tushangilie, ameshinda Mwokozi Yesu, kafufuka ni ukombozi tumepata. Upendo wa ajabu wake Baba Mungu, kumtoa Mwokozi afe msalabani, kwa damu yake Yesu iliyomwagika, ulimwengu wote ukombolewe. Shangilieni watu wote, Mwokozi Yesu kafufuka, mauti sasa imeshindwa, Mwokozi Yesu ameshinda. Tuimbe sote haleluya, tushangilie, ameshinda Mwokozi Yesu, kafufuka ni ukombozi tumepata.
Malkia wa mbingu furahi, wewe ulistahili kumchukua mwanao. Tazama leo amefufuka, yuko hai, yuko hai, amefufuka. Hakika leo ni shangwe kubwa. Utaona mtazamaji wangu ukiwa na kundi kubwa la waimbaji julikana kwa jina la Kwaya ya Mtakatifu John Bosco kutoka parokia Kimanga hapa jijini Dar es Salaam, wakisema Malkia wa mbingu furahi. Hakika leo ni siku ya kufurahi na ulimwengu mzima. Yesu Kristo mchungaji mwema amefufuka, tunafurahi na kushangilia hata na kunisanisa hivi. Leo ni siku ya nderemo, leo ni siku ya furaha. Tumempata mfalme, yeye aliyefanyika kafara ya wanadamu wote wale wanaomwamini. Sadaka yake msalabani, aliteswa juu ya msalaba, akafanyika kafara ya wanadamu wote. Zile kafara za kwenda kutambika kwenye mapango, kwenye njia panda, kuchinja damu za wanadamu wenzetu ili tufanikiwe, tupate vyeo, tupate utajiri. Zile kafara za kuchinja kuku, zile kafara za kuchinja mbuzi, zote zimetupwa, zimeangamizwa na damu ya Yesu juu ya msalaba, yeye aliyefufuka. Ndio maana hapa nafurahi kwamba yeye amefanyika kafara ya wanadamu wote wale wanaomwamini. Tuwatazame ambayo wafuatayo.
Malkia wa mbingu, haleluya, haleluya, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, Malkia wa mbingu, haleluya, haleluya, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya. Amefufuka, amefufuka, haleluya, haleluya, utuombee kwake Mungu, haleluya. Amefufuka, amefufuka, haleluya, haleluya, utuombee kwake Mungu, haleluya. Malkia wa mbingu, haleluya, haleluya, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, Malkia wa mbingu, haleluya, Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Furahi, shangilia, e Bikira Maria, haleluya, haleluya, haleluya. Kwani hakika Bwana amefufuka, haleluya, haleluya. Malkia wa mbingu, haleluya, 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 kwani uliyestahili kumchukua, haleluya.
Mbona mtu kumbe ni Kristo. Kafufuka, kafufuka. Waambie wanafunzi nitawaona huko Galilaya. Kafufuka, kafufuka. Haya, shangilia, Bwana kafufuka. Kristo Mkombozi, Yesu kafufuka. Haya, shangilia, Bwana kafufuka. Kristo Mkombozi, Yesu kafufuka. Petro kaenda kaburini kuona kama ni kweli.
Hakika leo mtazamaji wangu, leo ni siku ya shangwe, amefufuka Yesu Kristo mchungaji mwema. Leo Watanzania tunaungana na ulimwengu mzima kusherehekea tukio hili la furaha la kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu kwa shangwe kubwa. Naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na nyimbo nilizokuandalia, karamu ya nyimbo za Pasaka. Najua na wewe hapo nyumbani unaandalia karamu na vinono vya sikukuu ya Pasaka. Wanakondoo Pasaka tukale wapi jamani? Nialikeni basi nije huko kuja kula Pasaka na nyie. Basi niwatakie tu jamani sikukuu njema ya Pasaka, na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi awabariki, na watakia sherehe njema za sikukuu ya Pasaka. Asante na kwaherini.